Alhamdulillahi rabbil alamin bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi al-barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Kwa heshima ya ndugu yetu Mufti na Tanzania na Kenya na vile vile Sheikh Juma Ngao ambao ni chama wa KEMNAC, ni fursa adhima kupata ni fursa hii na mashekhe wakubwa na mufti. Naona shekhe anasema mimi ni msomi, la, mimi bado talib la ilmu, bado natafuta ilmu. Kwa ufupi, yani ilmu ni bahr, na mashallah ni jambo muhimu sana kongamano kama hili kwa jamii, na wallahi naweza kusema ni kitu cha kwanza chafanywa na KEMNAC. Wajua watu wana mirengo tofauti tofauti, lakini hili ni jambo ambalo ilikuwa yatakikana hapa kuwa kumefurika, kwa sababu ya masala, yani baada ya miezi miwili kutakuwa na ushabiki kama vile wa mipira. Sasa swala kama hili ni zuri, lingetatua mizozo mingi. Yani fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kwa hivyo hii mizozo inatatulika kupitia njia hii. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, na tusiwe katika zile fikra yani kama man kana ma'i qidis, yani mtu atakayekuwa na mimi ni mtu mwema, waman yani waman ghairu yani waman yakunu ghairu yani yani mtu ambaye atakuwa kinyume changu ni Iblis. Yani tuna ile fikra ya kwamba yule mtu ambaye waingiliana naye kifikra ni kama mtu mwema, si kuingiliana naye kifikra ni Iblis. Yani tusiwe katika fikra kama hizi, kwa sababu haya ni masala ya dini, na masala ya dini kuna khilafu na kuhitajika kuwe na adabu ikhtilaf. Yani walau shaa rabbuka laja'alakum ummatan wahida, lau angependa Allah angewafanya nyinyi wote muwe ni umma mmoja, lakini wala yazaluna mukhtalifin, ni kuja katika fi'l mudhari kwamba hii ikhtilafu itaendelea, lakini kaifa nataasha, vipi tuingiliana na hizi ikhtilafu, mambo kama haya. Mtu aleta hoja na tukaa chini twaje, lakini kuna watu wana israr ya kuleta vita na nini. Sasa hili kongamano ni muhimu sana kutatua matatizo kama haya, lakini tatizo ni kwamba katika jamii kuna watu ni washajiweka katika mirengo, yani yeye utakavyofanya ashajiweka katika upande ule. Kwa hivyo haya ni mambo katika kuzungumza, yani ndio kupatikana yani solutions, yani wajadilhum billati hi ahsan, yani hi aswab, hi aqwam. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo yani mnavyovifanya vinahitajika watu wavichukue kwa nguvu, na wakati mwingine insha Allah yahitajika yani kongamano kama hili la kwanza lifanyike, la pili liandaliwe mapema, ifanywe sehemu wazi ili watu waweze kufaidika na ni mambo kama haya ambayo ni muhimu katika jamii. Antum a'lam bi umuri dunyakum, ni mambo ya dini na dunia ambayo yatuhusu, ni watu kufahamika na kuweza yani, poleni sikuwa na wakati kuwa nizungumze, lakini naona tunatoa kalima yani mwanadamu mwenyewe mwakaa katika haki. Yani kuna kauli ya Saidna Umar yasema, fala yamna'annaka qada'un qadaytahu bil-yawm fahudita bihi lirushdika an turaja'a fihi al-haqq fa inna al-haqqa qadimun la yubtiluhu shay' fa inna muraja'atu al-haqq khairun min at-tamadi fi al-batil. Hivyo hapo mmefanya murajaa wa haq ni khairun min at-tamadi fi al-batil. Si tafsiri kwa sababu wote wa mufti na mashekhe insha Allah. Assalamu alaykum.
Hii ni An-Nisaa TV.